Mombasa.
Sisi wazungu bwana tupige pamoja.
Eh, kabisa.
Sisi Wajapani na
Umesemaje? Japani na Mkorea.
Mkorea. Au na Mwingereza.
Na Mwingereza.
Wewe Mjapani bwana, mimi Mwingereza bwana.
Eh. Unajua kana bomu inaonekana watu wazungu. Raha sana. Digi digi wale.
Digi hawa small.
Okay.
This is small digi digi.
Sasa hivi vitu vinabana tena. Miguu.
Wapi? Huko huko.
Kimbie.
Kama ni wewe
Wao sana mwenyewe.
Aliachia.
Bana bana. Imelala.
Bani ng'ombe ameingia.
Imelala.
Ng'ombe hajazama.
Eh bwana, wewe ndio tour guide wangu.
Hivi karibu mchicha au hapo? Hivi karibu hata mchicha na hapa.
Hamna, tutandikwi, twendeni.
Yaani huwezi kupata pesa kama hujaweka pesa.
Ndio haya haya. Eh? Tafuta tu location na sisi tuteke.
Aliwahi kumchallenge dada hapa. Kutengeneza kichanja kama hiki ni vizuri kusema hiki kichanja kinaweza kuhimili watu wangapi kwa uzito gani. Wanaweza wakaja watoto wa shule hapa wote wakataka kupanda huko. Watoto 50 100 wakazama. Lakini pia kuweka.
Nimearifiwa kuwa mafunzo haya yalitoa washiriki kutoka hifadhi 10 za misitu ya hifadhi za mazingira asilia, hifadhi moja ya misitu na mashamba matatu ya miti ya kupandwa ambayo ni Mlima Hanang kama tulivyotajiwa, Amani, Magamba, Uluguru, Pugu Kazimzumbwi, Kilombero, Mount Rungwe, Kalambo Falls, Mwambesi, Chome na kutoka Ziwa Duluti. Washiriki wengine ni kutoka mashamba ya miti ambayo ni Meru, Usa, Rubare na magharibi mwa Kilimanjaro. Misitu hii yote ndio ambayo ina utitiri mkubwa wa watalii kwa sasa. Nimeambiwa pia kuwa yaliyomo kwenye mafunzo yaligusia mada mbalimbali ikiwa ni pamoja na kanuni za utalii na ukarimu, upangaji wa safari na maendeleo ya bidhaa, uuzaji wa bidhaa za utalii na matangazo, vituo vya marudio na usimamizi wa habari za wageni, uendelevu katika maendeleo ya utalii na mbinu za utunzaji wa hawa watalii au wateja wetu. Warsha hii imeandaliwa wakati serikali ya Tanzania inalenga kuongeza idadi ya wageni wanaotakiwa kufika hadi bilioni 5 kila mwaka na kupata hadi dola za Kimarekani bilioni 6 kwa mwaka ifikapo mwaka 2025. Hii inawezekana kwa wauzaji wa utalii kuwa na vifaa, kanuni na ujuzi wa kuendesha biashara ya utalii.